سيما بقية الله في الأراضين، أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. Your Excellency, the Cultural Council of the Embassy of the Islamic Republic of Iran, my dear brothers and sisters, our dear students, our scholars present here, Assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Adhama Allahu ujurana wa ujurakum. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ujira wetu sote kwa msiba huu ambao kwamba tunakumbuka na misiba mingi ambayo kwamba tumeishi nayo, kwa ni ujira mkubwa. Kwa mara nyingine tena tunatanguliza taazia zetu kwa Imam Sahib al-Asr wa Zaman, kwa maraji al-kiram, kwa maulamai, kwa waumini wote kote, kote duniani, kwa nyote mliofika hapa kwa makumbusho haya ya kiongozi mpendwa, kiongozi muadham Sayyid Ali al-Husaini al-Khamenei. Mwenyezi Mungu ainue daraja yake na nuru yake iendelee kung'aa hapa duniani na kuongoza mstadhafin na madhulumin na kuwapa moyo wote ambao kwamba wanasimama katika njia ya haki. Al-Imam Ash-Shahid atabaki kuwa ni nuru isiyozimika, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kuwa tusiwafikirie walowawa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni wafu, bali wao wako hai mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaruzukiwa. Maadui wetu hawaelewi shahada kwetu inamaanisha nini. Mpaka leo wapinzani wa Uislamu, maadui wa Uislamu, maadui wa haki hawafahamu maisha, uhai na maut na shahada kwa mifumo ya Kiislamu ina maana gani. Wanapowaua viongozi, wanapowaua watu, hesabu zao ni kwamba wamemaliza, wameangamiza viongozi, wameangamiza umma, wameangamiza jamii, wamefikia malengo yao. Kitu ambacho kwamba hawawezi kufahamu ni kwamba kwa mafuhumu ya Kiislamu wale wanaouawa huanza maisha mapya, huanza upya maisha ambayo kwamba yana nguvu zaidi, yana athari zaidi. Shahid sio tu kwamba yuko hai, bali anaathiri katika maisha yetu kwa namna ambayo kwamba sisi huenda tusitambue, na athari zake na nguvu zake katika maisha ya watu inaweza kuwa ni zaidi na pale alipokuwa hai. Al-Imam Ash-Shahid Ayatullah As-Sayyid Ali Al-Khamenei kwa marhala haya ana nguvu zaidi na ana taathira kubwa zaidi katika jamii ya Kiislamu kuliko hata vile ambavyo kwamba alipokuwa hai. Hili tamani swala ambalo kwamba wengi hawezi kulifahamu, lakini ambao kwamba wanaweza wakarejelea Madrasa ya Ahlul Bait alayhim salam, wanaweza kuisoma sera ya Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, wanaweza kupata kuelewa kiasi fulani tunachokikusudia ni nini. Miaka zaidi ya 1000 alitokea mtu mfedhuli, mchafu, mkatili, kama vile akina Netanyahu na kama vile akina Trump. Wanatofautiana tu katika zama, lakini uchafu wao, uovu wao, ukatili wao ni sambuli aina moja. Alitokea mtu kwa jina la Yazid, akamua mtu ambaye kwamba hakukuwepo na mfano wake katika usafi, katika utahara, katika wema, katika sifa zote nzuri. Akamwaga damu yake na wakawawa pamoja naye watu ambao kwamba hawakuwa na mifano. Kwa kutekeleza uovu huo, Yazid alidhani ya kwamba amefikia lengo lake la kuangamiza sera ya Mtume, ya kuondoa ukumbusho wa Mtume na Uislamu na kuangamiza Ahlul Bait. Lakini Zainab salamullahi ta'ala alaiha alimhakikishia mbele ya macho zake, kid kaidak was'a sa'yak wa nasib juhdak, fanya utakalolifanya, vitimbi vyote unavyotaka kuvifanya vifanye, juhudi zote zitoe, lakini nakwambia kwamba innaka la tumitu wahyana, huwezi kuua wahyi wetu, wala tamhu dhikrana, huwezi kuondosha ukumbusho wetu. Hii kauli imetoka katika kina cha Qur'anul Karim na malezi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba amesema inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndio ambao kwamba tumeuteremsha huu ukumbusho na si ndio ambao tutakaohifadhi ukumbusho huu. Maneno ya Qur'an al-Karim sio tu ambayo kwamba yanahifadhika, bali nahj, mwelekeo, mwenendo, sera wenye kuisimamia hii khat Ahlul Bait alayhimus salam ni wenye kuhifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dini ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa na kutuhakikishia kwamba atahifadhi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si mwenye kukhalifu ahadi yake wala si mwenye kushindwa kutekeleza analoliahidi. Na ndio maana pamoja na mauaji yaliyofanyika na uharibifu ambao kwamba uliendelea na juhudi zote ambazo kwamba zilifanywa kuangamiza dini ya Kiislamu na kuwaondosha Ahlul Bait alayhim salam na kuwasaulisha watu, hakuna juhudi ambayo imefanyika. Angalieni Banu Umayya walifanya mangapi, na baada yao Banu Abbas wakafanya mangapi, na zaidi ya miaka ya 1000 hawakuzika jina la Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, hawakuwazika Ahlul Bait alayhim salam, na hawakuweza kuondosha Ahlul Bait alayhim salam katika nyoyo za watu na kuubakisha Uislamu katika huu ulimwengu.
Mpaka leo nuru ya AhlulBayt alayhim salam inazidi kung'aa na watu wanazidi kufungukiwa na kuelewa na kuwatambua na kuwajua AhlulBayt alayhim salam ni nani, na Imam al-Hussein alayhi salam ni nani, Imamu Ali alayhi salam ni nani, na wote.
Sallu ala Muhammad.
Kuna mwandishi mmoja alikuwa akiandika akisema, kumshukuru Muumba ni lazima kumshukuru, shukuru al-makhluq wajib. Na sisi tunataka kumshukuru Trump kwa ametufanyia kazi nzuri sana, manake watu wengi sana wamekuja kupambanua haki na kuja kuwajua watu wa kweli na kuja kuwajua AhlulBayt alayhim salam, kujua hii njia kwa sababu ya matendo yake na kwa sababu ya kazi ambayo ameifanya. Watu wengi sana wamefungukiwa. Mambo mengi yalikuwa yanafichika. Watu walikuwa wanasikia habari habari na wasijue ukweli wa mambo, lakini kutokana na vitendo vya watu hawa, watu wamekuja kujua Iran ni nchi ya aina gani, Sayyid Ali Khamenei ni mtu wa aina gani, ni kiongozi wa aina gani. Kusimama kwa karama, kwa izza, kutaka ungwana, kujitawala, wenye kusimamia haki ni nani? Imezidi kupambanuka, njia ya upotofu na njia ya haki ni ipi? Walikuwa wamewasuka watu kwa namna ambayo kwamba watu wangeweza kuwa confused. Angalia propaganda ya kiasi gani imefanyika. Mamilioni ya mapesa ya dola zimetumika kwa ajili tu ya kuchafua jina la Iran, kwa ajili tu ya kuchafua jina la Sayyid Ali Khamenei. They have spent millions of money to distort the image. Ili kwamba ukiiona, ukisikia Iran, unasikia iko synonymous na ugaidi, iko synonymous na watu ambao kwamba hawafikirii, ni watu ambao kwamba wanachukua misimamo isiyoeleweka, ni watu ambao kwamba hawana utamaduni. Juzi mmoja katika wanawake kule Marekani alinena kwamba aliposikia habari hizi kwamba watoto wameuliwa shuleni, asema kwamba mimi sikutarajia kwamba Iran kuna watoto wanaokwenda shuleni, kuna wasichana wako shuleni, sio watoto wa kawaida, kama wasichana, kuna wasichana wanasoma. Yaani picha iliyotengezwa ni kwamba mwanamke Iran ni mtu ambaye kwamba amefungiwa, hana uhuru, hasomi, hafanyi chochote. Sawa na ile picha ambayo kwamba tuliwahi kuiona ya Taliban wakati walipokuja katika hukumu Afghanistan, ya wanawake kuvaa kwa namna walivyokuwa wakivaa, na kwamba hata wenye kwenda shule wanazuiliwa kwenda shule, na maprofesa walikuwa wanazuiliwa kwenda kusomesha na nini. Sasa ile picha ambayo kwamba pia walikuwa wanajaribu kuifananisha na Iran. Umeshangaa kwamba vipi watoto wa kike wameuliwa katika nchi ya Iran. Propaganda wamespend kwa hizi vyombo, hizi ma YouTubes, X, Twitter, WhatsApp, kila chombo. Lakini hivi vyombo vinakuja kufanya kazi kinyume na walivyotaka. Sasa mambo hayafichiki sana, ingawa wanajaribu sana. Hawa ambao kwamba wanasimama katika majukwaa ya human rights wakizungumzia kwamba wao ndio watetezi wa haki za binadamu na haki za freedom of speech na nini, msisikie, tusidanganyike. Watu hufikiria kwamba in the West there's freedom. Sisi hapa kwetu katika nchi yetu hii lazima tushukuru sana Mwenyezi Mungu, lazima tushukuru sana kwamba tuna uhuru mara alfu kuliko watu walio katika nchi za Kiarabu, Kuliko watu ambao kwamba katika nchi za West. Habari nyingi ambazo kwamba sisi tunazipata leo katika mitandao na nini, watu wengi katika Western countries wana struggle, wanafanya juhudi sana kuweza kuzipata. Leo unaweza kuenda kwa YouTube ukafungua Mayadin, angalia kama utaipata Mayadin ukienda Marekani. Utasikia ni hizo CNN, hizo Fox News na nini na nini, wanatengeza narratives kwa namna ambavyo kwamba wanavyotaka. Wakutengezee kitu, wawatengezee watu habari fulani, wapatie hii ndio habari halisi, na watu watafuata vile vile. Ni watu wachache tu ambao kwamba kwa kupenya penya kidogo wanaweza kupata baadhi ya mambo, lakini they spend. Kwa nini walifanya sana bidii kuinunua TikTok? Kwa sababu TikTok ilikuwa inaanza inafanya kazi ya kuangamiza, na habari nyingi ambazo kwamba wanataka zifike kwa watu kwa kinyume wanavyotaka hazifiki. Watu wanaanza kujua ukweli, na watu wakishaanza kugundua ukweli mambo yanawageukia. Ndio leo utaona kwa kugunduliwa tu baadhi ya vitu vidogo vichache, utaona maandamano makubwa katika hizi nchi, sababu watu hawajui. Public opinion is very important. Wanacheza na hizo akili za watu. Hata huku kwetu saizi, ukija huku kwetu weza kuta katika hizi exchanges, katika comments za baadhi ya social media, utapata watu wengine wamefungukiwa sana. Jamhuri ya watu wetu, halaki wetu wa Kenya, watu wamefungukiwa sana, lakini kuna watu ambao kwamba bado wanafuata kasumba tu na propaganda tu zile ambazo kwamba zinatengezwa na hizi nchi zingine, na kukashifu vitu ambavyo kwamba hawajui, vitu ambavyo kwamba viko wazi. Jambo, mambo mengi yako wazi. Haki haihitaji juhudi ya kuweza kuieleza, na batili iko wazi, lakini hufanyika mambo yakaikuja kama shubha hivi, kakuja haieleweki heleweki. Hivi leo mtu yeyote awe amesoma hajasoma, akiulizwa kama anapata habari leo katika huu ulimwengu baina ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na Amerika na Israel, nani mkosa? Nani mvamizi? Nani mwenye kumdhulumu mwingine? Nani alianzisha vita? Je, Sayyid Al-Qaid Sayyid Al-Khamenei qaddasallahu nafsahu zakiya aliamrisha majeshi yake kwenda kuivamia nchi yote ya jirani? Hata hawa ambao kwamba wanastahiki kuvamiwa na kupigwa. Mara ngapi Sayyid alijaribu kuzuia kusitokee vita ambavyo kwamba vitaathiri watu wengi, akawa na subira ya kupita kiasi, kiasi ambacho kwamba watu wenyewe wafikiria kwa nini wamepigwa ma diplomats katika nchi nyingine, wamevamia wizara nini, safara embassy, wamewaua watu huku na kule, wanaua ma scientists, watu wangapi wamekuwa assassinated. Lakini Said anadhibiti mambo, anakuwa na subira, watu wanaisoma kimakosa. Nani mwenye kuanzisha vita? Nani mwenye kufungua balaa? Ni Netanyahu na mwenzake Trump. Na ukiwaangalia hawa watu, akili zao, ufahamu wao, tabia zao, ni watu wa aina gani? Ndio wamefungua milango zote za balaa ulimwenguni. Leo balaa zote ambazo kwamba tunazipata leo, mafuta kupanda, Bidhaa kupanda, kukosekana utulivu na amani, na kila mmoja anakuwa affect. Hata sisi ambao tuko huku ambao kwamba hatuko katika vita, kwa kufuatilia hizi habari tu unadhikika. Nani mwenye amesababisha haya yote? Je, ni haki kumlaumu Muirani kwa kujibu mashambulizi? Leo mtu amekuvamia katika nyumba yako, ukapambana naye kumtoa, wewe utalaumiwa kwamba umekosa. Unangojea idhini ya polisi aje akwambie sasa hebu pambana naye umtoe, ama utapambana naye nini kwa chochote kile ambacho kwamba katika mkono wako. Iran kwa haki za kikatiba, kwa haki za kimataifa, international law na nini na kila kitu, inabaki katika within the law, ambaye kwamba amekwenda kinyume na ambaye kwamba amekwenda sivyo ni Mwisraeli na Mmarekani. Kitu cha ajabu ni ulimwengu kunyamaza na ulimwengu kukaa kando kushangilia. Na kinachosikitisha zaidi ni baadhi ya hawa watu ambao kwamba tunaona vilemba vyekundu, nini inaitwa nini hizi vitambaa vyekundu na hizi vitu vya kufunga huko juu. Hivi hawa nini na mandevu marefu zaidi na wenye kukata haya mashurubu, hiyo ndio kitu muhimu zaidi, na hizi kanzu fupi fupi. Hawa jamaa zetu hawa, dini gani wanaifuata? Ni maagizo gani wanafuata katika maisha yao? Kama ni shekhe, mashallah, amehifadhi Qur'an al-Karim, kuna alama za sajda kwa uso wake kubwa, alafu kisha eti anasimama anawaambia watu kwamba hawa wa Irani wamekosea kwa kushambulia majirani, wameshambulia majirani, wameshambulia majirani, hawafai. Wawalaumu watu kwa kujihami na kwa kujitetea, lakini wasione tabu kwa hifadhi maadui wa umma wanaogandamiza wanadamu wote. Saa zingine ukweli unaambiwa watu wa mila moja huenda, yani watu huenda pamoja na wenzao. Kitu cha ajabu sana, mtamsikia Pope wa Vatican. Pope wa Vatican alimjibu waziri wa masuala ya nje ya Marekani aliposema kwamba wao wanapigana kwa ajili ya Yesu. Pope leo akamwambia, bwana, haya hayako karibu kabisa na masuala ya Yesu. Maanake Yesu haamrishi mambo haya. Hivi vita si vya Yesu. Kilichofuatia, akaitwa balozi wa Vatican, akasomewa vikali sana, akaambiwa sikizeni, sisi hatuulizwi kitu ya kufanya, maanake sisi ndio wenye amri, sisi ndio wenye nguvu, na kwa hivyo Marekani haiulizwi kitu ya kufanya, sisi tutafanya kile ambacho wanachokitaka. Ala, kumbe ndio mizani. Yani tunapelekwa na sheria za porini, sheria za msituni. Hivyo kama simba hawezi kuulizwa amevamia swara ama nini vipi, yani mwenye nguvu afanye nini? Lakini kilichowadhalilisha, na kama Sheikh Yusuf alivyotaja, ni kuangushwa hadhi yao, heiba yao na mbele ya ulimwengu. Nani asiyejua kwamba Marekani ndio wenye kushindwa leo? Allahumma salli ala Muhammad. Wameshindwa vibaya. Tukio la juzi tu la pale Isfahan za ndege kadhaa, wajua ni tukio la aina gani?
Baadaye tutakuja kuzipata hizi habari vizuri, eh? Lakini ni tukio la ajabu sana, kama vile ilivyotokea Tabas wakati ule mwanzo mwanzo 1980, Wamarekani walifanya upuzi utu wa kujaribu kuingia kwa nguvu zao na ghera, na nini na ghururi zao nini Iran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza huko jangwani, hata hakuna mtu ana habari. Ndege baina yao wenyewe, ndege zimegongana asubuhi kunatoka watu habari, wanaona kwamba kuna ndege hapo zilianguka, kwamba walikuwa na eti wanaenda kuokoa jamaa zao, makomandos na nini na kila kitu. Sasa Isfahani kilichotokea ni nini? Wamekuja na zana zao na wanajeshi makomando yale wale the best of the best, yani wamekuja nao mandege zile special za kutoa kila mahala pote na silaha ambazo kwamba walikuwa wamezibeba, sio vitu vya kawaida. Zaidi wa wanajeshi 200 pale walipokuwa, wakaangamizwa na wakajiangamiza nao wenyewe. Maanake walipoonekana mambo yamewazidi na waliobahatika kupanda wakaamua kuziangamiza ndege zao wenyewe na kuangamiza na wanajeshi ambao kwamba walikuwa wamebaki chini ya ardhi, wanajeshi wao wenyewe. Tukio la kukumbushwa miaka hizo kuanzia 1980 mpaka leo 2026. Hizi zote ni karamati, hizi zote ni karamati za watu watukufu, watu wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kama Sayyid mchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye akhlaqi nzuri, mwenye kupendeza, mwenye kupendwa, na baki atabaki kuwa katika nyoyo za watu katika miaka yote. Nuru yake itazidi kung'aa katika nyoyo za watu na watu wakiendelea kumpenda. Na Iran ni jeshi la Imam Sahib al-Asr wa zamani. Allahumma salli ala. Hili hao hawezi kulijua, lakini baada ya muda inaonekana wataweza kulijua. Maana yake tuomba sana Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwamba siku hizo ziwe ziko karibu, watakuja kujua kwamba hili taifa na hii nchi ni ya mwenyewe Sahib al-Asr wa zamani. Imam Mahdi wanayemsikia ndio mwenye kuiongoza hii nchi, kama vile viongozi wenyewe wamekuwa wakisema. Sayyid Shahid Sayyid Ali Khamenei mara ngapi akimwelezea Imam kwambia sisi Imam tumetekeleza ambalo kwamba tunataka kulitekeleza, hii ni nchi yako, huu ni uongozi wako, sisi tuko chini ya amri yako mwenyewe tawala. Na Sayyid Al-Qaid ambaye kwamba amechukua hatamu ya uongozi Ayatollah Sayyid Mujtaba anafuata hiyo hiyo njia na kuungwa mkono inshallah taala, na kwa dua za Imam Sahib al-Asr wa zaman, damu za mashahidi hazitokuwa zenye kupotea na nuru ya Ahlul Bait alayhim salam itazidi kung'aa, na hatima yetu insha Allahu taala ni kutawaliwa na kiongozi mwadilifu Al-Imam Al-Mahdi ajalallahu taala farajahu sharif. Uzayoni utaangamia, akina Netanyahu ataangamia vile vile alivyoangamia Farao na akina Trump na nani, wote hawa hawatoshinda amri na uwezo na kudra na irada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali kinachobaki na kitachobaki ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu yaj'al kalimatahu hiya al-ulya wa kalimata a'daihi hiya as-sufla. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.